Kwa ajili ya neno la siku ya leo. Na kiini cha neno tunajua kwamba tuko wakati mgumu, wakati ambao tunapitia hali ngumu, mioyo zetu zimepondeka, mioyo zetu hazina amani. Siku ya leo tunataka tujifunze na tujitakase, tuombe Mungu ili arejeshe amani ndani ya mioyo zetu. Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Kwa hivyo tunaenda kujifunza katika kitabu cha Zaburi 109.
Tasoma ya mtu asiye haki cha hila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo, naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Unasikia jinsi vile mtumishi Daudi alikuwa analia. Maana alifika mahali akaona ya kwamba kweli nimelemewa ndani ya maisha yangu. Na akasema, E Mungu wa sifa zangu, ninakuomba ukuwe pamoja na mimi, maana ninapitia hali ngumu, hali ya machukizo, hali ya mambo watu wanainuka kuongea kwangu uongo. Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Ninajua kwamba mpendwa, katika hali hiyo kuanzia Jumatatu hadi siku ya leo ya Jumapili, kuna mambo mengi ambayo umepitia katika maisha yako, na ukafika mahali ukakata tamaa, ukasema Mungu, nitafanya namna gani? Mimi ninaenda kanisani, lakini machukizo yamekuwa mengi juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno linakutia moyo ya kwamba usife moyo, maana Mungu yuko. Wakati utamuita atakuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Kuna adui huwa wanajiinua tu, wananena kwako jinsi vile wanataka. Bwana Yesu asifiwe. Unafika mahali unasema hata sitaenda kanisani, maana wamenena kwangu mambo mabaya. Lakini ninataka kukutia moyo kwamba tunaenda kumaliza mwaka. Yote ambayo umepitia katika maisha yako, siku ya leo simama, ambia Mungu, hakika nimepitia, lakini neno limenijenga na nimepata nguvu, ninataka nimalize mwaka salama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi huwa wananena kwa ulimi za hila, ulimi za uongo, wananena chukizo kwako, lakini usife moyo. Wewe ni Mkristo, na ukiwa Mkristo umetangaza kuwa shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Shujaa ataongelewa jinsi vile wanataka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi sikia mlevi anaongelewa? Lakini mtu ambaye umeokoka lazima watakuongea na watakunena maneno mabaya, maneno maovu. Lakini nitakana ujipe moyo, usimame, maana wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya.
Wamepigana nami bure, badala ya upendo wao wangu wao hunistaki.
Bwana Yesu asifiwe. Hao kupika vita, hawataki upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unataka kupendwa? Si upendwa na Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alikuwa na marafiki, lakini siku ya mwisho alibaki peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama umeokoka unataka marafiki wakufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wanakuwinda roho yako. Hao ndio wanawinda watoto wako. Hao ndio wapelelezi katika maisha yako. Wanajifanya marafiki, lakini wanapokusongea wanakuchunguza. Bwana Yesu asifiwe. Wanachunguza yale ambayo unapitia. Wanakuchunguza jinsi vile unapanga na mume wako. Wanachunguza jinsi vile Krismasi itakuwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Wachane na maneno ya marafiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya.
Ijapokuwa naliwaombea, wamenichunguza mabaya badala ya mema.
Haleluya. Unasikia wenyewe. Hao uchunguza mema ambaye yako juu yako. Hawataki ukuwe na mema ndani ya maisha yako. Unapowaambia mambo yako wanaenda wanakufunga. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu anajifanya rafiki na yeye anashirikiana na wachawi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata yule ambaye hapo karibu na wewe anasema mimi ndio rafiki yako, ndio adui mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ya kwamba badala ya upendo wanaleta chuki na kukuchunguza mambo yako yale unatenda, yenye unapanga mema. Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya.
Tunaenda kwa mstari wa 16, inasema ya kwamba kwa kuwa hamkumbuki kutenda fadhili, bali alifukuza mnyonge na mhitaji.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe wakati unalilia Mungu, kumbuka kutenda fadhili zake Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana wanasema ya kwamba nyinyi tunaomba lakini hamkumbuki kutenda fadhili za Mwenyezi Mungu. Utatenda namna gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si ulikuwa Yule ambaye hajui mlango wa Alhamisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anajulikana kwa mlango ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Jitoe siku moja. Sema tunataka kutengeneza kikundi na tutakuwa group A, tutakuwa group B, tutakuwa group C. Hii italeta hii Jumapili box. Hiyo ndio kutenda fadhili mzuri ya Mungu. Na group B watasema hiyo Jumapili ingine tutatoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanasema ya kwamba sisi ni wanyonge na sisi ni wahitaji. Mtu ambaye anahitaji pia anahitaji apate na tena atoe. Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya.
Hata akamficha mtu aliyevunjika moyo, naye alipenda kuulani na kumpata.
Kuna yule ambaye huwa analaaniwa na anavunjika moyo. Wewe usivunjike moyo. Laana sisi tunakataa. Tunasema kama ni laana zinatufungia baraka, zishindwe katika jina la Yesu. Na utapokea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaona hata mama mkwe analaani watoto wako, mbona unavunjika moyo? Na wewe ni Mkristo. Unajua kukataa na kukemea. Usivunjike moyo kwa ajili ya laana. Usivunjike moyo kwa ajili ya wale ambao wanatenda mabaya. Simama katika neno. Ambia Mungu, mimi nimekutegemea wewe peke yako. Hakuna yule ambaye nimetegemea zaidi ya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani si laana zinakuita? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata hao mababu zetu waliokufa walikufa kwa ajili ya laana, si walienda? Na sisi ambao tulibaki tunashukuru Mungu tukimulilia kila saa kila wakati, situkue na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya.
Hakupendezwa na kubariki, kwa kuwa mbali naye.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna adui yule ambaye hapendezwi na baraka zako. Ni mwenye kumwayanza kuboda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata ile nguo ambayo umepimiwa ya Christmas umeshaonyesha adui wako. Haleluya. Ile box ambayo uliletewa na mtoto kutoka Mombasa umeshaonyesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo adui wanasema hapendezi na baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi sina na wewe unanionyesha, nitajisikia aje? Na mimi sijaokoka. Unajua hapa ni vitambaa. Tunakaa kucheza, lakini sisi wote hatujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wapelelezi kama Judas Iscariot wamekaa wamejiandaa, wanaangalia umebarikiwa namna gani, hao ndio wanaenda kufanya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, haleluya. Tunataka leo jifunze, jifunze katika Kristo. Usikuwe mwepesi wa kutoa maneno yako, usikuwe mwepesi wa kuonyesha vitu zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walifanya mtihani umeshaonyesha adui wako, unamwambia mimi mtoto wangu alipita, alikuwa namba 1, alijisikia aje? Na wewe ya wake hajawahi kuwa namba 1. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, haleluya. Ashindwe.
Alijivika laana kana kwamba ni vazi lake.
Haleluya. Yaani wakati hakupendezwa na zile baraka zako, yeye alijivika laana. Akasema huyu ndo mlaani usiku na mchana. Kwa nini mtoto wake anapita mtihani na wangu hapiti? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, haleluya. Kwa nini mzee wake ameshampimia nguo na mimi sijapimiwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mwaka hatapata. Hiyo mwaka hatabarikiwa. Hiyo mwaka mtoto wake hata nawiri. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alijivika laana, akavaa kama vazi lake, akasema na huyu magi huyu mimi niko tu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Lakini tunataka tujifunze kutubu na kukataa, maana Mungu ametuongoza kuanzia Januari mpaka mwezi huu. Sisi tunataka tukatae laana, tunataka tukatae uchawi, tunataka tusimame katika neno la Yesu, maana yeye ndiye mtetezi wa maisha yetu, yeye ndiye anayetupigania usiku na mchana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ikamwingilia moyoni kama maji na kama mafuta mifupani mwake. Mungu abariki andiko.
Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ilimuingia kama nini? Maji. Tena ikaingia kama mafuta. Lakini sisi tunawashinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Leo mtajifunza, si ndio? Tunataka siku ya leo. Siku ya leo. Nimejua umetoka nyumbani umevunjika moyo. Karibalala murange kupara Christmas nitafanya namna gani? Leo tunataka tukatae hizo lahana zenye huyo mchawi alijivika akatulahani sisi. Tunataka Disemba ikifika tuwe free. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu atasaliwa, asaliwe ndani mwetu tukiwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie nyuma kule ambako umetoka. Leo tazamia hapa kanisani. Ambia Mungu, nimekuja kutafuta wewe. Mungu, nimekuja kutafuta baraka zako. Mungu, nimekuja kutafuta kwa ajili ya watoto wangu. Watoto wanaenda kufanya mtihani na nilikuwa nimeonyesha makaratasi ya tui wangu ambaye alienda kuharibu, na yeye siku ya leo hana uwezo, hana mamlaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao mmenisikia, Mungu amani awabariki.
Jiulize kama wewe, je, umeandikwa? Je, umeandikwa? Usiende jehanamu. Jiulize kama wewe, je, umeandikwa? Je, umeandikwa? Usiende jehanamu. Bwana ameketi na yuko tayari kwa hukumu. Amekishika kile kitabu cha hukumu. Akasema, ni nani ameandikwa? Ni nani ameandikwa? Bwana ameketi na yuko tayari kwa hukumu. Amekishika kile kitabu cha hukumu. Akasema, ni nani ameandikwa? Ni nani ameandikwa?